Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Madaba, kwa heshima na taazima, tunayo furaha kubwa ya kukaribisha Mwenge wa Uhuru Kitaifa katika kijiji cha Mbangamawe, halmashauri ya wilaya ya Madaba. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA inatekeleza mradi wa maji wenye gharama ya shilingi milioni 545,639,691.24 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Mbangamawe kupitia chanzo cha fedha cha P4R. Utekelezaji wa mradi unahusisha ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 50,000 la juu la mita 6, ujenzi wa banio la maji, ujenzi wa sump tenki wenye ujazo wa lita 30,000, ujenzi wa nyumba ya mtambo, chumba cha mlinzi na choo, ujenzi wa vituo 6 vya kuchotea maji na kuchimba mtaro, kulaza na kuunganisha kilomita 7.1. Ujenzi wa vituo 6 vya kuchotea maji, kuunga pampu na kuunga umeme. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya taratibu za awali za kukamilika mradi mnamo tarehe 14 Januari 2024, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA iliingia kandarasi ya ujenzi na kampuni ya Vibe International Company Limited kwa gharama ya shilingi milioni 545,639,691.24. Hadi sasa jumla ya kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 415,645,193.49. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu una faida mbalimbali kwa wananchi, kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na wananchi 2800 kunufaika na upatikanaji wa huduma ya maji kwa karibu kwa kupunguza kutembea umbali mrefu kwa kufuata maji.
Tupate uhuru, isipokuwa wameanza kupata mwaka jana. Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili amekuwa akifanya kila jitihada zinazowezekana kuibua vyanzo vya maji na kuhimiza wapi miradi ya maji ijengwe kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hawa. Hapa wananchi wamejitolea mambo mbalimbali, ikiwa pamoja na maeneo haya ambapo tuko tulipojenga tenki hili la maji, lakini wananchi hao wana furaha sana juu ya mwenge kuja hapa. Mwaka jana uliweka jiwe la msingi na sasa unatembelea tena hapa. Kwa hiyo nikuombe sasa utembelee huu mradi kisha upate nafasi. Hapa tutakuwa na shughuli kadhaa, mojawapo ni kupanda mti wa kumbukumbu. Lakini baada ya kupanda mti wa kumbukumbu hapa, vile vile utasema mawili machache kwa ajili ya wananchi hao ambao vile vile wamejitoa.
Mradi huu umetekeleza hilo, lakini pia wenzetu hao walitangaza zabuni hii kwenye mfumo wa manunuzi wa umma kama ambavyo imeelekezwa na serikali, ili wazabuni waweze kushindanishwa vizuri na zabuni ipatikane kwa njia ya uwazi kupitia mfumo ule wa manunuzi ambao unasimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Manunuzi ya Umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utafungua mradi huu.
Haya, jiwe la uzinduzi wa mradi wa maji Mbangamawe limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakim Mnzava tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Mwenge wa Uhuru hoye!
Hapa tupo kwenye kijiji cha Mbangamawe kwenye kata ya Gumbiro. Tumetembelea mradi wa maji ambao utazinduliwa na Mwenge leo. Hali ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Madaba kwa maana ya mipango inatia moyo, kwa sababu vijiji vyetu vyote sasa, vyote vya halmashauri ya wilaya ya Madaba vina miradi ya maji. Kuna miradi ambayo imekamilika na miradi ambayo inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba hatuna sasa mradi mpya ambao tuna usanifu. Masuala yote ya usanifu yalishaisha. Kijiji cha mwisho ambacho kimefanywa usanifu kilikuwa kijiji cha Ngadinda hapo jirani, ndio kijiji cha mwisho ambacho kilikuwa hakina maji. Kwa hiyo katika ujumla maeneo yote ya halmashauri ya wilaya ya Madaba, vijiji vyote vya halmashauri ya Madaba, kata zote za halmashauri ya Madaba tumefikisha maji na tunaendelea na miradi ya ujenzi wa maji. Hata hivyo, tuna changamoto za ukamilishaji wa baadhi ya miradi. Miradi ya maji ya kata ya Mkongotema kwa vijiji vile vya Ndele Nyuma na Lutukila bado mkandarasi hajamaliza kazi, kwa sababu kwa sehemu alilipwa, lakini kwa sehemu bado malipo yake hajakamilika. Tunaamini malipo yake atakapokamilika Au atakapopata malipo yanayotosha kumalizia kazi, kazi ile itaenda kwa haraka, na tunategemea wiki ijayo hivi au mwanzoni mwa mwezi Julai tutazindua ule mradi pale Ndele Nyuma, lakini kule mbele tutazindua kwa miezi inayofuata. Kazi inaendelea na kazi ya ulazaji mabomba inaendelea. Kwa kata hii ya Mtyangimbole na hapa Gumbiro kazi ya ujenzi inaendelea. Tuna changamoto pia, mkandarasi wa Mtyangimbole amefanya kazi sehemu kubwa, bado anasubiri malipo yake. Mara malipo yatakapokamilika tutasogea, na ule mradi ni moja katika miradi mikubwa sana. Tunasafirisha maji kilomita 18 kutoka Lichipi na Mtumbo kuyaleta maji kwenye halmashauri yetu ya Madaba, kwenye hivi vijiji vya Luhimba, Likalangilo na Mtyangimbole. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji haijakamilika kwa 100%, lakini miradi hii itakapokamilika upatikanaji maji utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo ni hali halisi ya upatikanaji wa maji Madaba ni nzuri, inatia moyo na matumaini ni makubwa. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya maendeleo ya huduma ya maji kwa halmashauri yetu ya Madaba. Na leo tuna mwenge umekuja hapa, Mwenge wa Uhuru tumepokea, na mimi nitashiriki kwenye zoezi zima la mwenge ili kupata picha kamili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo na huu mradi wa maji.
Naitwa Gustaf Alex Tindwa, diwani wa kata ya Gumbiro. Hususan mradi huu wa maji wa kijiji cha Mbangamawe. Kijiji cha Mbangamawe toka kimeanzisha kijiji hiki hakijawahi kunufaika na mradi wa maji wowote ule. Asilimia wananchi hawa walikuwa wanatumia maji kutoka mtoni kwenye visima, lakini tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kizito Mhagama kutuletea mradi huu wa maji wenye thamani ya milioni 545,639,691.24 ambaye wananchi wa Mbangamawe wananufaika kwa 100% na wamefurahia sana huu mradi huu wa maji. Binafsi huu mradi wa maji huu unanufaika wananchi wangu 2800. Hali ya mwanzo, changamoto ya maji, asilimia kubwa kijiji kizima alikuwa anachukua maji mtoni, ambaye ni visima tu, wananchi wamechimba visima huko kwenye vyanzo vya maji walikuwa wanatumia huko, lakini ukichelewa kuchota inafika stage maji yanaisha, inatakiwa usubiri. Kijiji kizima walikuwa wanachukua maji mtoni. Sasa kipindi kiangazi walikuwa wanapata tabu sana wananchi wangu hawa, walikuwa wanakaa foleni huko mtoni. Ukibaitika ndoo moja basi unatoka na mwenzako hawezi kupata ndoo moja. Lakini asilimia kubwa hata kuoga ilikuwa kazi sana.
Hapa ni washout, ni overflow.
Mwanzo kwa kweli kulikuwa kuna ugumu, tulikuwa tuna shida sana ya maji. Watu tunaamka saa 10 za usiku tunaenda kufuata maji mtoni.
Kwa hiyo maji yetu yakizidi overflow na washout, ndio kwa ajili ya kusafishia, na hiyo maji yakizidi yanasukuma kwa pump tatu.
Kwa kweli toka tupate maji kwa sasa hivi ni maendeleo mazuri. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na rais kwa changamoto ambayo walioisikia kwetu sisi wananchi mpaka kufikia dakika hii.
Maji hapo. Kwa hiyo tuna outlet mbili, outlet ya kwanza ambayo inapeleka maji mtaa huu, na tuna outlet nyingine inchi 3 na hii ni inchi 3 pia na inapeleka.
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa hatua waliotupatia. Tunaendelea kuwasihi, kuwapa moyo, waendelee kututembelea na vitu vingine ambavyo tunavyohitaji kuomba watujalie tena watupatie. Tunashukuru kwa hili.